Issue ya Willy Paul iliunganishwa na ile issue yako ya kupigwa na Harmonize.
Yes.
Ulishia kupigwa na Harmonize kweli? Au ilikuwa ni showbiz?
Harmonize, Harmonize haikuwa showbiz, haikuwa kiki. Harmonize alinipiga ngumi
Ilikuwaje?
mbele ya polisi. Mkubwa wa polisi.
It is a story.
Ulimfanya nini bwana?
Ila Harmonize iko clip iko nimepasuka hapa.
Iko.
Ila Harmonize nikamwambia na nitarudia. Mwanaume tunamaliza mtumishi. Mwanaume na mwanaume mwingine ukitaka vita usije ukawa muoga muoga. Usije ukawa nikajifanya ati unajua kale matuta afu mpige hivi. Unaona?
Ndio ilikuwa vile?
Vile. So tumekuwa pale kuna mheshimiwa anaitwa Sonko governor.
I know song.
Tulikuwa tunatatua issue ya show. Polisi yako hapa. Huyu mheshimiwa amemleta Sonko, amemleta Harmonize, ameshikwa ako kwa kituo.
Harmonize.
Na sasa Harmonize tunaongea na nini hapa? Mimi nikaitwa. Wakamaliza meeting wakasema sasa ita Eric aingie ndani. Kumbe Harmonize amenikasirikia. So anaongea Harmonize vipi vipi? Naona ananisongelea tu.
Bila sababu.
Anajifanya ananisongelea tu. Kila kidogo nimeshtukia tu. Namwambia Harmonize aje tukiwa tumeangaliana hivi.
Eriki.
Utamuweza Makonde wewe?
Achana na nini mwili.
Utampiga.
Tukita
Usitafutie kesi bwana wewe bwana.
Kwa ukuwahi kuongea naye baada ya kukupiga?
kaka.
Baada ya kukupiga.
Wewe mtu
Kaka wewe umewatch nini za kung fu? Mwili ndogo hivi. Wale Jackie Chan vipi?
Sasa kwa nini ukurudisha pale?
Anakupiga hivi hivi.
Kwa nini kwa
Unaona hiyo ngoma yake anakohoa. Sasa atakuwa anakohoa kila wakati.
Aba Eric, kwa nini ukufanya revenge kwa Harmonize?
Mimi na time. Lazima ni reply bro. Hiyo mimi mwanaume aliniaibisha mbele ya bibi yangu. Nakwambia.
Mwambie aje umefika hoteli gani?
Harmonize, nipo Serena.
Haujawahi kukutana naye kwani?
Nipo Serena. Nipo Serena Tanzania. Njoo njoo nisalamie kama ndugu yako.
Waje.
Nataka Harmonize.
Mbona umeanza kutubu tena?
Ngoja malize, Unataka?
Lazima mimi mwanaume bwana, huwezi kunipiga mbele ya mke wangu bwana hivyo bwana.
Mkako alikuwepo?
Alikuwa pale na kina kidogo. Aibu bwana, lazima ni reply. Na Harmonize najua siku moja lazima nikipatana hata kwenye show backstage.
Mke wako akakwambiaje?
Moja lazima nimwekee.
Mke wako akakwambiaje?
Ha?
Mke wako alikwambia.
Aibu bwana, nikamwambia najitetea nasema unajua alini surprise. Mwanaume lazima hata Arsenal wakipigwa na Manchester lazima waliply. Harmonize lazima nitarudisha majibu ndio ni feel niko sawa. Ego yangu aliumiza. Na mimi ni mtu sitaki kusema hapa lakini niko na picha zangu nitawatumia mweke za karate. Nipo nazo.
Masho.
Niko na black belt kuanzia 2006.
Hiyo mikwala tu.
Kaka, mnachukua utani?
Okay. Sasa.
Siku moja katika hii maisha kabla tuende mbinguni, Harmonize lazima nimpanguze. Lazima nimpanguze.
Okay.
Lazima cheze vitasa.
Sawa. Eric, unakuja kwenye show. Ulipo watu wanamtaka aje Tanzania. Hujaona comment za watu?
Tunataka show ile kubwa zaidi ya mwakani itakuwa ya Willy Paul na Diamond.
Wanafanya sehemu moja.
Nitahakikisha.
Mtakuwa na nani kumlipa Diamond?
Nitahakikisha. Hela tunayo. Hela tunayo. Nitamuongelesha Diamond, nitatafuta ile hela anaomba. Aiombe. Hiyo
Si unakumbuka ilikuwa K shillings karibia milioni 20, 30, 130.
hela tunayo. Kenya tuna hela. Tuna jinsi ya kupata hela. Burna Boy tunamleta amelipwa 3B Tanzanian.
3B.
Hela iko. Show kubwa mwakani ni Willy Paul na Diamond.
Hapa Tanzania au Kenya?
Kenya, Tanzania.
Ni kama Okay.
That's one of the reasons I'm here now.
Salimia sana Poze.
Asante. Namwambia hongera, nashukuru Bwana.
Umeombewa?
Leo nipo sasa.
Rasmi ni mchungaji sasa, mtumishi.
Mchungaji mwinjilisti rasmi.
Okay.
Official, yes.
Mshare sisi experience wakati uko pale madhabahuni pale unaombewa.
Yes.
Feelings zilikuwaje? Najua
Nakwambia watu wengi hawataelewa. But upako, unajua ukipiga pale magoti na umezingirwa, unaombewa na watumishi. Kuna venye una feel light, una feel ile una feel uwepo wa Mungu. Sasa unaongea unasema hii mwaka nataka hivi, nataka hivi. Mimi nilikuwa pale nimesema kila kitu, list yangu yote.
Wacha.
Sema hii mwaka nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. So na
Nimeona pale mtumishi kaja akakushika amepiga magoti chini pale, akakuombea sana pale.
yes. Ilikuwa ni jambo la busara sana.
Yeah.
Na mimi nimeamka nimefeel nipo sawa.
Swala la kuoa ulijalizungumzia?
Yeah?
Swala la kufunga ndoa.
Ameoa?
Zote ziko pale ndani.
Umeoa?
Kuongeza mke wa pili.
Hela pale, hela, ndoa. Serikali ya Kenya nimeombea pale, Ruto nimemwombea pale.
Ruto afanye nini?
Amsikize Mungu. Ubunge, mimi nimesema ubunge, ugavana, women rep.
Yaani nimeomba pale, nimeomba paka Arsenal leo. Wanapigwa leo hii.
Arsenal yapigwa ushinde.
So nikaomba pale nikasema wasaidie wakipigwa wawe na nguvu.
Arsenal, eh? Hongera mtumishi. Rasmi tukuvalishe jina mtumishi.
Ila mtumishi mwinjilisti. Ah, mwinjilisti, mcheshi mwinjilisti.
Okay, sawa. Swali langu ni kama nilivyomuuliza dada yetu Christina Shusho. Watu wanaweza kaona hii umekuja kanisani kwake na wakahisi labda pengine unaenda sasa kuwa mchungaji ama unaenda kufungua kanisa lako kule Nairobi. Ungewapenda kuambia nini ambao pia watu wanaweza kuwa na mindset za namna hiyo?
Mimi nimekuja kumuomba. Unaona tunamuita sana Kenya kila muda. Kila muda tunapata tunamuita. Tumekuja kumuomba leo afungue hii Dreamers Center pale. Mimi mwenyewe nitakuwa ni mchungaji.
Wewe mchungaji.
Mimi Eric Omondi. Nimeomba pale mimi nikiwa kidato cha pili nilikuwa mchungaji. Nilikuwa CU, tunaita Christian Union. Nikaenda college nilikuwa Christian Union chairman. Mimi nimehubiri. Mama akifungua kanisa pale, mimi Eric Omondi, Mkenya ambaye nina wafuasi wengi milioni 11, nitawaleta, nitawashawishi waje. Nitaambia wafuasi wangu njooni, tunafungua Jumapili hii. Mimi nitaipiga miezi kaa 6.
Umeokoka?
Mimi mhubiri, mtumishi, niliokoka 2003 ni 2003 August tarehe 8.
Eh? Ah, no, umeokoka? Okay, uokovu ni nini?
Saa 2 usiku.
Uokovu ni nini?
Wokovu ni kumkubali Yesu mwana wa Mungu kuwa mwokovu wa maisha wako, kwamba alikukufia msalabani, shaelewa?
Okay. Okay, Eric.
Kwa ajili ya sin ni nini? Dhambi zako.
Sasa Eric,
Hiyo nimedefine kuokoka.
Hamna mchungaji hapa.
ndio kitu ambacho kilikuleta Tanzania au nini kimekuleta?
Story kwa story. Ha?
Umekuja Tanzania?
Nimeletwa hapa.